Ladies and gentlemen, ni kama mahusiano ya Fahyvanny na Rayvanny yamefika mwisho. Kuna ujumbe fulani ambao Fahyvanny amemwandikia Rayvanny ambao ni ujumbe ambao ni wa kutisha sana na ujumbe ambao unaonyesha ya kwamba amekata tamaa kuhusiana na mahusiano yake na Rayvanny. Amesema hivi kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Fahyvanny, ameandika ujumbe mzito akimlenga mzazi mwenzake Rayvanny, ambapo amedai hataki mawasiliano naye na hakuna ulazima wa kurudiana na yeye. Hiyo ni Fahyvanny. Ameandika hivi: umekaa upo pisi kunitafutia sababu unataka tuwe na mzani sawa. Wewe una matendo hadi shetani anakuogopa. Ukisema niyaweke matendo yako hapa duniani watu watashangaa. Akaendelea kusema ya kwamba hakuna mtu anaweza kukusongelea, maana wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe niache, usinitafute, kwani lazima kuwa na mimi, si umtafute wengine. Achana na mimi, maana vitu na vita vyangu hautaweza. Shukuru tu na kupa kaheshima kadogo na kuhifadhi kwa sababu ya hiki kiumbe, basi hivyo wewe ungejuta. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Fahyvanny ambaye ni mpenzi wake Rayvanny, ambaye amesema ya kwamba Rayvanny anafaa achane na yeye kwa sababu amesema ya kwamba kuna kaheshima kadogo ambaye amempatia Rayvanny ambacho kanafanya asije akayaweka wazi maneno ya Rayvanny. Lakini amesema ya kwamba Rayvanny si mtu wa kawaida, ni shetani. Ati matendo yake akiyaweka hapa duniani watu wengi watashangaa. Hayo ni maneno ya Fahyvanny ambaye ni mchumba wa Rayvanny ambaye akiomba taraka kutoka kwa Rayvanny. Wacha tumsikize mwenzetu atasema nini, lakini hayo ni maneno kutoka kwa mzazi mwenzake, lakini yeye bado hajazungumzia jambo hili. Mimi naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.